Naibu kiongozi wa wengi katika Seneti Tabitha Karanja naye amemtaka Rais William Ruto kukichunguza kikosi chake cha karibu, akisema ndicho kilichochangia kushindwa kwa UDA katika uchaguzi mdogo wa Ol-Kalou na kuporomoka kwa umaarufu wa chama hicho. Alidai kuwa majivuno, matumizi ya vurugu, rushwa ya kura na matamshi ya viongozi wa UDA yalichangia pakubwa kwa wapiga kura kukikataa chama hicho. Aidha, seneta huyo wa Nakuru pia alimkosoa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa kile alichosema ni kushindwa kudhibiti magenge yaliyotumika katika kampeni. Seneta huyo pia alilaani kushambuliwa kwa wanahabari wakati wa uchaguzi huo, akionya kuwa hatua dhidi ya wahusika zinapaswa kuchukuliwa ili kulinda utawala wa sheria.
Trying to move forward. However, the acts of criminality, goonism, and political intolerance witnessed in our churches, political rallies, and the recent one at Ol-Kalou by election continues to rise. This is despite the assurance we keep getting from the government through the CS of Internal Security, Honorable Kipchumba Murkomen, that they will stamp this down. And my Nakuru residents have kept on pointing out that criminality, goonism, and political intolerance in Nakuru County is becoming worse day by day. It is a shame that the members of parliament who are given the mandate to mobilize the people and campaign for the UDA party candidate in the Ol-Kalou by-election, instead of persuasion and strategy, they opted to voter bribery. If His Excellency doesn't remove the people that are sent to the Ol-Kalou to do the campaign for the candidate of the UDA, I'm very, very, very sure that it will be very hard for anybody now to think of buying using the UDA party.